Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu. Muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha. Hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Hakuna ubara wala Uzanzibari, kwa sababu 70% iko chini ya miaka 30. Na ukipiga mahesabu ya umri wa muungano, maanake wote tumezaliwa ndani ya muungano. Kama mimi niliyefikisha miaka 40 na kitu, nimezaliwa ndani ya muungano. Tafasiri yake muungano ni tunu na lulu ya kulinda na kuenzi, si tu kwa heshima ya umoja wetu, bali ya wazazi wetu na watangulizi wetu, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume. Hatutakubali uvunjike. Kama kuna watu wa taarifa wanajipanga na kutengeneza chokochoko kwa ajili ya kuhakikisha muungano unavunjika, wapeni salamu ya kwamba vijana na watoto wote waliozaliwa ndani ya muungano hawako tayari kwa historia ya wao ndio wameharibu muungano. Zaidi tutaulinda, tutautunza na tutaudumisha, si tu kwa ajili ya kizazi chetu, nasi tulizishe historia, tulisishe historia kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee niwashukuru vyombo vya habari. Nyinyi na mimi ni wabia kwenye hii kazi. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Ninawahitaji kuliko mnavyofikiri. Na bahati nzuri tuifanye kazi nzuri pamoja. Sasa tukaifanye nzuri zaidi ya kutangaza kazi njema ya mwanamama shupavu, jemedari, ndugu na daktari Samia ambaye ndio mwenyekiti wa chama hiki kwa faida ya Watanzania.